Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo tuna mambo kadhaa kidogo ya kutazama katika mwendelezo wa siasa ya ulimwengu, na tunakusudia hasa kutazama mahusiano ya kimkakati yaliyoko baina ya nchi ya Marekani, nchi ya Israel pamoja na nchi ya Iran kwa yale yaliyojitokeza siku za karibuni, lakini vile vile kuangalia baadhi ya movement ambazo zimekuwa zikiendelea kaskazini mwa mji wa au kaskazini mwa eneo la Gaza. Jambo la kwanza ni siku kadhaa zimepita toka ilipobainika kwamba kuna taarifa ambazo zilivuja mwanzoni mwa mwezi wa 10 kuhusiana na mkakati wa nchi ya Israel kukusudia kufanya mashambulizi katika nchi ya Iran. Hii ni kama ni sehemu ya kulipiza kile ambacho kilifanywa na Iran siku za nyuma kidogo, kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel ikiwa ni sehemu ya kulipiza kisasi cha kile kilichofanyika katika mauaji ya aliyekuwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Kinachoonekana ni kwamba, na kwa taarifa zilizo wazi ni kwamba mkakati wa kuishambulia nchi ya Iran, taarifa zake zilivuja kwamba Israel ilikuwa imejipanga takriban kwa tarehe 15 au tarehe 16 kuweza kufanya mashambulizi katika nchi ya Iran. Taarifa inaonekana zilivuja na Iran waliweza kupata taarifa hizi za kile ambacho kilikuwa kimepangwa na nchi ya Israel. Lakini sambamba na hili, zimepita takriban siku 5 mpaka siku 6 toka nchi ya Israel ilipotangaza kuwakamata baadhi ya makachero wa nchi ya Iran ambao ni raia wa Israel, lakini wanafanya kazi kwa niaba ya nchi ya Iran. Mara ya kwanza walikamata watu 7 maeneo ya Haifa, raia ambao actually ni raia wa Israel lakini wana asili ya nchi ya Azerbaijan. Na baada yake pia wakaongezeka watu 13. Kwa hiyo wakapatikana takriban watu 20, pamoja na kwamba baadhi ya harakati za kiintelijensia zimekuwa zikiendelea kujaribu kuwatafuta baadhi ya makachero wa nchi ya Iran wanaofanya kazi ndani ya Israel kwenye kutoa baadhi ya taarifa muhimu za nchi ya Israel. Kwa taarifa zilizo wazi ni kwamba watu waliokamatwa mpaka sasa hivi ni watu ambao wameweza kutekeleza zaidi ya mission 600 ndani ya nchi ya Israel kwa kipindi cha takriban miaka 2. Wameweza kufanya mission zaidi ya 600 za kuisaidia nchi ya Iran katika upande wa upelelezi ndani ya nchi ya Israel. Lakini ukichukua taarifa ya kuvuja kwa hiki ambacho kimeonekana kuhusiana na mpango ambao Israel walikuwa nao wa kushambulia nchi ya Iran ni kwamba moja katika watu ambao taarifa zilikuwa zinaonyesha wanashakiwa ni moja katika maafisa wa juu wa nchi ya Marekani katika upande wa usalama, mwanamama anayejulikana kwa jina la Ariana Tabatabai, mwanamke ambaye actually ni chief of staff, ni kama katibu mkuu katika upande wa msaidizi wa waziri wa mambo ya usalama wa nchi ya Marekani Lloyd Austin, lakini vile vile ni mjumbe katika upande wa Navy ya Marekani, ile intelligence system ya upande wa Navy ya nchi ya Marekani, kiasi ambacho ni moja katika staff wa Marekani ambaye ana access na information karibia zote za kuhusiana na mission za operation ambazo Marekani wanakusudia kuzifanya worldwide na hasa katika sehemu ya Mashariki ya Kati. Kwa hivyo taarifa za mwanzo ambazo sio rasmi nyingi zilikuwa zinaonyesha kwamba Ariana Tabatabai, kwa sababu ni raia ambaye ana uraia wa nchi ya Iran, lakini vile vile ana uraia wa nchi ya Marekani. Maanake ni mwanamama ambaye ana asili ya nchi ya Iran, lakini vile vile ni raia wa nchi ya Marekani. Alikuwa akihusishwa zaidi na hiki ambacho kimeendelea cha kuvuja kwa taarifa za kiintelijensia kuhusiana na mkakati wa nchi ya Israel kushambulia nchi ya Iran. Na hii pia ni kwa sababu operation yoyote ambayo Israel wanaifanya ni lazima iwe backed na nchi ya Marekani. Kwa kiasi kikubwa ni lazima iwe isapotiwe na nchi ya Marekani katika upande wa silaha na katika upande wa fedha na katika upande wa logistics nyingi za kitaalamu. Kwa kiasi kikubwa nchi ya Israel wanakuwa wanasapotiwa na nchi ya Marekani. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi kwa maafisa wa juu wa nchi ya Marekani kuwa na taarifa rasmi ya kile ambacho kimekusudiwa kufanywa na nchi ya Israel katika upande wa Marekani, katika upande wa nchi ya Iran. Kiujumla, hichi ambacho kimejitokeza na kwa taarifa ambazo zinaonekana kwamba FBI sasa hivi wako katika upelelezi wa kujua nani ambaye aliweza kutoa information hizi.
Kwanza ni kuonyesha seriousness ya kile ambacho kimetokea, kuonyesha kwamba mpaka sasa hivi uvujaji huu wa taarifa limekuwa ni jambo ambalo liko very serious, ni jambo ambalo limechukuliwa kwa uzito mkubwa kiasi ambacho mpaka FBI wameingia katika mkakati wa kutafuta nani ambaye ameweza kuvujisha taarifa hizi. Ukiachilia mbali taarifa hii, vile vile kumekuwa na movements ambazo zimekuwa zikiendelea kaskazini mwa mji wa Gaza, na movement husika hasa ni movement ya kuzunguka au kuizunguka maeneo ya kaskazini mwa mji wa Gaza, kufanya encirclement, kujaribu kuyazunguka maeneo ya kaskazini mwa Gaza. Na hii inatokana na ushauri ambao ulikuwa proposed na baadhi ya majenerali wastaafu wa nchi ya Israel katika bunge la Knesset. Mmoja katika majenerali ambao waliandika document na wakaipropose katika bunge la Knesset kuhusiana na mkakati huu wa nchi ya Israel au kupitia jeshi lake la IDF kuzunguka maeneo ya kaskazini ni jenerali anayejulikana kwa jina la Giora Eiland. Giora Eiland ni moja katika majenerali wa nchi ya Israel ambaye aliandika document yake na kuipeleka katika bunge la Knesset kuitaka kwamba na kupropose kwamba uwezekano wa nchi ya Israel au jeshi la IDF kupigana na wanamgambo wa Hamas kwa staili wanaopigana itachukua muda mrefu, lakini vile vile itaendelea kuleta madhara kwa wanajeshi, aidha kwa wanajeshi wengi kufariki au kwa wanajeshi wengi kupata majeruhi. Kwa hivyo njia nyepesi ambayo inaweza ikatumiwa na IDF kuweza kulishinda au kuwashinda Hamas ni kujaribu kuigawanya Gaza kwa kuchukua maeneo ya kaskazini, maana kugawanya katika sehemu kama tatu: sehemu ya katikati, sehemu ya juu kabisa ambayo ina maana inakusanya miji kama ya Northern Gaza na miji kama ya Gaza City, lakini vile vile eneo la katikati ambalo litakusanya baadhi ya miji kama ya Beit Lahia, miji kama ya Deir al-Balah pamoja na mji wa Khan Yunis kwa sehemu fulani, lakini vile vile na sehemu ya tatu ni ile ambayo inachukua sehemu ya Rafa na sehemu ya katikati kidogo kuelekea kusini mwa mji wa Khan Yunis. Kwa hivyo kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba jeshi la IDF limetoa announcement, limetoa tangazo takriban siku ya Jumamosi, limetoa baadhi ya peperushi au baadhi ya message kuwatumia watu wanaokaa maeneo ya kaskazini mwa Gaza, maanake katika miji kama ya Northern Gaza na mji wa Gaza City, kuwataka watoke katika eneo la Gaza kwa sababu ya operation ambayo wenyewe wanataka waifanye. Na yeyote atakayebaki katika eneo la Gaza City au katika eneo la Northern Gaza atahesabika kwamba yeye ni sehemu ya militants, atahesabika kwamba ni sehemu ya wapiganaji wa kundi la Hamas. Na kwa kuzingatia kwamba eneo la Northern Gaza na eneo la Gaza City ni eneo ambalo linakaliwa na wakazi takriban 400,000. Kwa hivyo wote wamepewa kiasi cha wiki moja kuambiwa wote watoke waelekee maeneo ya kaskazini. Lakini message vile vile imekumbusha kwamba kutoka kwao hakutarajiwi tena kwamba watarudi katika siku za karibuni. Lakini vile vile kundi la Hamas wenyewe wakatuma message kuwaasa wananchi wa maeneo ya kaskazini wasitoke katika maeneo hayo, kwa sababu kutoka kwao maana yake kutaonyesha kwamba uwezekano wa kurudi katika siku za usoni kutakuwa ni uwezekano wake ni mdogo. Tunachokitazama mpaka sasa hivi katika amri hii na katika mpango huu, kuna plani ambayo Israel imekuja nayo, wanaita general plan. General plan ndio hii plani ambayo ilikuwa imekuwa proposed na Giora Eiland ambaye alikuwa ni mmoja katika majenerali wa nchi ya Israel, kwamba eneo la kaskazini mwa Gaza lifanyiwe siege, lizingirwe. Maana yake pasipatikane access ya kuingia kwa maji, pasipatikane access ya kuingia kwa chakula, madawa wala chochote. Ina maana atakayebaki awe starved, awe aadhibiwe kwa njaa, na mwisho wa siku ikiwezekana afe, au kama atakutwa basi ikiwezekana auawe. Hiyo ndiyo mpango ambao Israeli wamekuja nao. Kiasili proposal ambayo ilikuwa imeletwa na General Eiland katika Knesset, Knesset hawakuipitisha. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni sawasawa na kwamba walikuwa wameipitisha. Israel walifanya movement takriban tatu kabla ya kuelekea hapa katika hichi ambacho wanakusudia kukifanya. Cha kwanza walifanya decapitation, wamefanya movement ya kuwaua baadhi ya watu muhimu, viongozi kama kina Ismail Hania, kina Saleh al-Aruri, kina Yahya Sinwar. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza.
Hatua ya pili wakafanya mass killing, wameua watu takriban 40,000 mpaka sasa hivi kwa hesabu ambazo ziko official, lakini kwa hesabu ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya taasisi tofauti tofauti, maana yake hesabu hiyo nitakuwa izidishe mara tatu mpaka mara nne ya watu ambao kwa hakika watakuwa wamefariki ndani ya Gaza. Na hatua ya tatu wakafanya invasion, wakajaribu kuingia ndani ya Gaza, lakini hatua zote mpaka sasa hivi zimeshindwa kufanikiwa kuweza kulidhibiti eneo la Gaza. Kwa tathmini ya haraka haraka, kinachoonekana mpaka sasa hivi ni failure. Kinachoonekana mpaka sasa hivi maana yake ni kushindwa kwa jeshi la IDF kuweza kudhibiti eneo la Gaza, na ukizingatia kwamba eneo la Gaza ni eneo dogo sana ambalo linachukua takriban kilomita za mraba kama 360. Mashambulizi yaliyofanyika ya anga, mashambulizi yaliyofanyika kuingia kwa miguu, yote yameshindwa kufanya udhibiti wa moja kwa moja wa eneo la Gaza mpaka mwisho wameamua kuchukua plani hii ya kufanya encirclement katika eneo la kaskazini. Watu walioko maeneo ya kaskazini wote wameagizwa watoke katika maeneo ya Northern Gaza, watoke katika maeneo ya Gaza City, aidha waje katika mji wa Deir el-Balah au waje katika sehemu ya Khan Yunis au waende katika sehemu ya Rafa. Lakini actually eneo ambalo limekuwa proposed zaidi wao waelekee ni eneo la Almawasi ambalo linapatikana kidogo upande magharibi mwa mji wa Khan Yunis na mji wa Rafa, eneo ambalo actually ni eneo dogo, na ndio maana imepelekea kwamba baadhi ya watu katika maeneo ya kaskazini wamekuwa hawaitaki kutoka katika eneo la kaskazini kwa kujua kwamba hata wakienda kusini, maana yake patakuwa hakuna usalama wa kile ambacho kimekuwa propose na jeshi la IDF. Lakini kingine ambacho tunakiona mpaka sasa hivi ni kwamba tunategemea kwamba vita itakayopigana katika eneo la kaskazini mwa Gaza itakuwa ni vita kali sana, ni vita ambayo itakayopelekea mamia ya watu kufariki katika upande wa Israeli wenyewe na hata katika upande wa Palestina, kwa kuzingatia kwamba mpaka sasa hivi upinzani umekuwa mkubwa sana katika maeneo ya kaskazini, hasa katika maeneo ya Jabalia. Maeneo ya Jabalia ni maeneo yanayopatikana kidogo kusini mwa Northern Gaza na kaskazini kidogo mwa mji wa Gaza City. Ni ngome ambayo inaonekana kwamba ni ngome imara ya kundi la Hamas, na mara zote Israel wamekuwa wakijaribu kuingia katika eneo hilo, imekuwa ni matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Ukiashiria mbali baadhi ya matokeo ambayo yamekuwa yakionekana kwamba hayana majibu mazuri kwa jeshi la IDF katika maeneo kama ya Bait Lahia na maeneo ya Bait Hanun ambayo vile vile yanapatikana maeneo ya huko huko kaskazini mwa mji wa Gaza City na maeneo ya Northern Gaza. Lakini kingine ambacho Israel amekifanya, wameweza kufunga katika maeneo ya Erez Crossing katika eneo la geti la Erez katika la mashariki na la magharibi. Vile vile wamefunga katika sehemu ya gate number 9 ambayo hasa ni sehemu ya Netzarim Corridor, vile vile wameifunga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walichokifanya kiujumla mpaka sasa hivi ni kuweza kuzuia movement ya fedha, kama kuna utaratibu wa mishahara na vitu gani ambavyo vinapita labda kuwalipa wapiganaji wa Hamas, kama utaratibu huo huko, maanake wamejaribu kufanya kuzuia hilo, lakini vile vile wamejaribu kuzuia uingiaji wa huduma, supplying ile ya huduma mbalimbali ndani ya eneo la Northern Gaza, lakini vile vile wamefanya kuzuia hata mifumo ya kimawasiliano kwa kuzingatia kwamba labda baadhi ya taarifa zinavyokuwa zinatoka zinakuwa zinaleta motivation kwa baadhi ya wapiganaji kuweza kuingia maeneo ya Northern Gaza kuendelea kufanya mapambano, lakini vile vile wamejaribu kuzuia hata wapiganaji wa kawaida vile vile wasiweze kuingia katika eneo la Northern Gaza. Sasa ukizingatia mzunguko ambao jeshi la IDF wamelifanya, maana yake kuzuia eneo la Netzarim Corridor, kuzuia upande wa mashariki mwa Northern Gaza na kuzuia katika maeneo ya kaskazini katika upande wa Erez Crossing, ile upande wa mashariki na upande wa magharibi, lakini vile vile kuzuia katika eneo la bahari ya Mediterranean, maana yake ni kufanya total embargo, ni kuzuia kabisa uwezekano wa chochote kuingia katika eneo la Northern Gaza. Isipokuwa tatizo lingine ambalo tunaliona katika hiki ambacho kimefanywa katika movement hii ambayo imefanywa na Israel ni kwamba hatujui kama wana uwezo mzuri wa kuweza kuzuia underground movement ya kundi la Hamas, kwa sababu kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba kuweza kushinda katika vita ya Gaza ni lazima uweze kufanya two movement. Movement ya kwanza uweze kufanya ground movement, lakini vile vile uweze kufanya underground movement kwa kuzingatia kwamba Hamas vile vile wana tunnels za chini Ambazo wamekuwa wakizitumia kuweza kuwasafirisha baadhi ya wapiganaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini jambo lingine ambalo mpaka sasa hivi limeonekana kwamba bado linaonekana kwamba ni failure ya jeshi la IDF katika operation yake katika eneo la Gaza, mpaka sasa hivi kinachoonekana katika upande wa data collection, ile surveillance ambayo inafanywa na Israel kwenye kuchunguza mienendo ya wapiganaji, kwenye kuchunguza baadhi ya maeneo muhimu kama matarget ambayo yatakao zifanywe, kwa 80% hazifanywi na Israel yenyewe. Israel anafanya 20% tu. Kwa 80% zinakuwa backed na nchi kama Uingereza, nchi kama Marekani pamoja na nchi zingine ambazo ni memba wenye kuisapoti nchi ya Israel. Na hii ni kuonyesha kwamba Israel maana yake haiwezi kupigana yenyewe. Ukizingatia eneo la Gaza ni eneo dogo sana ambalo ilikuwa inategemewa kwa supremacy, kwa ile nguvu ya jeshi la Israel katika upande wa anga na katika sifa ambayo ilikuwa nayo, ilikuwa ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa ilikuwa inaweza kudhibiti kwa muda mfupi. Lakini mpaka sasa hivi kinachoonekana mpaka kufikia katika hatua ya kusema kwamba wanafanya total embargo ya eneo la kaskazini, hii ni kuonyesha kwamba katika upande wa ground hawajafanikiwa. Katika upande wa ground hawajafanikiwa kiasi ambacho wameamua kuchukua movement hii. Lakini kingine ambacho kinaonyesha kwamba hawajafanikiwa kwa kiwango hicho na inaonekana kwamba hii operation imeprove failure kwa kiwango kikubwa ni idadi ya raia wa kawaida ambao wameuawa. Idadi ya raia wa kawaida ambao wameuawa mpaka sasa hivi kwa idadi ambayo iko official, maana yake ni watu takriban 42,000. Na kuzingatia kama kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakishambuliwa pasi na kuwa na justification ya moja kwa moja ambayo inaeleweka, na ndio maana hata katika ile report au ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa kwenda kwa Yoav Gallant kumfahamisha kuhusiana na swala la Gaza kutoka katika nchi ya Marekani, kutoka kwa Antony Blinken pamoja na waziri wake na waziri wa ulinzi wa nchi ya Marekani Lloyd Austin, ni kwamba walikuwa wamewaagiza kwamba mashambulizi ambayo yanafanyika katika eneo la Gaza yafanyike mashambulizi kwa kuzingatia umuhimu, isifanyike tu mashambulizi randomly kiasi ambacho cha kupelekea idadi ya watu wengi kuendelea kufariki. Lakini vile vile evacuation order, zile order za watu kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine pia zifanyike kwa kuzingatia uhalisia wa kimahitaji, na zisiwe tu kwamba ni order za kwamba watu watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasi na kuzingatia mahitaji ya operation ambayo inahitajika kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kiujumla, ukiangalia operation ambayo imekuwa ikiendelea mpaka imehama kutoka katika combat operation kwenda katika anti-terrorism operation mpaka sasa hivi, maana yake ni kuonyesha kwamba bado malengo hayajafikiwa, bado operation imeshindwa kuzaa matunda yake, na ukizingatia pia kwamba mpaka sasa hivi hostages bado wameendelea kuwa kept mle ndani, na recently pamekuwa na taarifa ya kufariki kwa mmoja katika hostages ambao Hamas walikataa kumdisclose, walikataa kumtanabaisha kwamba ni nani ambaye amefariki, lakini walitoa taarifa ya kwamba kuna mmoja katika baadhi ya mateka ambao walikuwa wamekamatwa na nchi ya walikamatwa na kundi la Hamas amefariki. Kwa hivyo kinachoendelea mpaka sasa hivi ni kwamba hostages wameendelea kubaki ndani ya Israel, ndani ya Gaza, ambao hatujui destination yao itakuwa ikoje kwa hichi kinachoendelea sasa hivi. Lakini jambo lingine ni kwamba operation ya kawaida, operation ya aerial yote zimeshindwa kuprove matokeo mazuri mpaka imefikia hatua sasa hivi wanaona jeshi la IDF ni bora wafanye encirclement, ni bora wazingire eneo la kaskazini ili yoyote atakayegoma kutoka katika eneo la kaskazini basi ikiwezekana hata afe kwa njaa. Maana yake hii ni stage ya mwisho ambayo inaonekana baada ya njia nyingi kujaribu kufanyika, lakini ikaonekana kwamba hazikuweza kuzaa matunda ya moja kwa moja. Lakini jambo la mwisho ambayo tunaliona kutokana na maamuzi haya ambayo yamefanywa na IDF ni kwamba kinachokusudiwa mpaka sasa hivi na nchi ya Israel hasa ni kufanya annexation, kujaribu kuongeza eneo katika maeneo ya nchi ya Israel. Maana yake katika eneo la Gaza wanakusudia vile vile kukata eneo moja ya tatu ya eneo la Gaza waweze kuliingiza katika ramani ya nchi ya Israel, na ikiwezekana waweze kujenga majengo na kuwapushi baadhi ya walowezi waje kukaa katika eneo hilo, kitu ambacho kwa upande mmoja mwingine tunaona kwamba inawezekana ikawa ni hatari kinyume na vile ambavyo inafikiriwa, kwa sababu fikra hii sio fikra ya leo, ni fikra ambayo toka mwanzo kipindi cha Ariel Sharon aliwahi kuitumia fikra hii na ilidumu.
Kwa muda fulani, lakini mwisho wa siku ilibidi baadhi ya walowezi ambao walikuwa wanakaa katika maeneo ya Gaza waweze kuondoka, na mwisho wa siku eneo la Gaza likabaki katika sehemu ya uhalisia wake ambao tunaona mpaka leo. Inaonekana kwamba kuna miji takriban mitano kuanzia katika mji wa Northern Gaza, mji wa Gaza City, sehemu ya Deir el-Balah pamoja na Khan Younis pamoja na mji wa Rafah. Kwa hiyo hii ni moja katika harakati ambayo Israel wamekuwa wanaenda nayo, pamoja na kwamba imekuwa haipati kuungwa mkono na watu wengi katika upande wa siasa kimataifa, pamoja na nchi nyingi zimekuwa zikipinga hichi ambacho Israel wanakwenda kukifanya. Maana yake ni kufanya total starvation, ni kufanya kutumia chakula kama ni sehemu ya silaha, kitu ambacho katika sheria za Umoja Mataifa imekuwa ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia movement hii ambayo inakwenda nayo Israel na kuweza kupima matokeo gani yanaweza kujitokeza kutokana na movement hii ambayo inaendelea. Endelea kuungana nasi ili kuweza kupata update ya kile ambacho kinaendelea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.